Mfereji. Bwana Yesu asifiwe. That's why nataka ukae macho. Unapotoka mahali hapa, utoke ukiwa tofauti na yule ambaye alilala. Haleluya. Upofu wa rohoni. Je, upofu ni nini? Kipofu ama upofu ni mtu anayeenda katika giza, mtu ambaye anapapasa papasa, mtu ambaye anabahatisha katika maisha yake. Kipofu ni mtu ambaye hata akiwa na safari hawezi enda kwa kujitegemea mwenyewe, ijapokuwa maono ya kwenda safari ni yake, lakini anahitaji mtu mwenye macho kuweza kumwelekeza ili afike mahali anahitaji. Ina maana ya kwamba mtu kipofu ni mtu ambaye hawezi jisimamia mwenyewe, bali anategemea msaada kutoka mahali pengine. Lakini leo Bwana ananipa ujumbe huu kunena na mtu mahali hapa ya kwamba aweze kuondoa upofu ulio katika macho yako ili uweze kutembea ukijitegemea mwenyewe. Mtu kipofu anapokuwa katika shida hawezi simama na kumuita Bwana, lakini anapiga simu ya kwamba mniombee kwa sababu kuna shida ambayo imenipata. But today I want to talk with somebody kuhakikisha kwamba macho yako yanafunguka, upofu ulio ndani yako unaondoka, ili ni kuona ukienda mbele. Mtu kipofu anapowekwa barabarani, unapomweka mahali hapa, atabaki mahali pale akipapasa papasa, akiuliza ya kwamba safari, njia ya kwenda mahali fulani ni gani. Anaweza kaa mahali pale mwaka huu, mwaka ujao ukampata mahali pale, mvua ikinyesha ikamnyeshea mahali pale, si kwa sababu hapendi, si kwa sababu hataki kuenda, anatamani lakini hana uwezo wa kuenda. Haleluya! That is why Bwana ananipa nafasi leo kunena na wewe juu ya upofu wa rohoni. Jinsi kipofu wa kawaida anavyohangaika, ndivyo kipofu wa rohoni anavyohangaika katika mambo ya kiroho. Sema siku ya leo, upofu wa kiroho ulio moyoni mwangu unaondoka kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Now open with me. Natamani mtu ambaye yuko tayari mpe kipaza sauti, sijui kama hii inafanya. Haleluya. Nataka mpe, sijui pastor, chukue kipaza sauti tafadhali. Nataka tuende mbio mbio na wewe. Nataka ufungue katika kitabu cha Isaya. Isaya. Kama yako ni ya Kiswahili tumia ili tuende kwa vizuri, tuende kwa haraka. Yes. Isaya 59 mstari wa 10. Isaya 59 mstari wa 10. Natamani wasomi wa haraka haraka. Mwingine pia achukue, pia mwingine kama yuko ambaye yuko na Biblia, mwingine pia. Natamani pia mwingine achukue ili tukue watu wengi. Tafadhali, tafadhali, yes, tafadhali. Chukua hii. Chap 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 chap.
I read the Bible says,
Yes, Isaya 59.
Like the blind who we grasp along the wall, feeling our way like people without eyes. At midday, we stumble as if it were twilight. Among the strong, we are like the dead.
Haleluya. Kiswahili Isaya 59, nataka chap chap. Isaya 59 mstari wa 10.
Isaya 59 mstari wa 10.
Yes.
Twapapasa papasa kutafuta ukuta kama kipofu, naam, twapapasa kama watu wasio na macho. Twajikwaa wakati wa dhuhuri, kana kwamba ni wakati wa ukungu wa alfajiri. Kati yao walioandaa tumekuwa kama wafu.
Haleluya. Ya kwamba katika kitabu cha Isaya Mtumishi wa Bwana anazungumza akisema ya kwamba tazama, tunapapasa papasa kama vipofu, tunaenda tukigusa katika ukuta. Ina maana ya kwamba tunategemea tukiufuata ukuta badala ya kufuata njia. Kwa hivyo anasema ya kwamba kama kipofu. Neno kama kipofu haimaanishi ya kwamba ni kipofu, inamaanisha ya kwamba ni mtu ambaye ana macho lakini hayatumii hayo macho kuona. Haleluya! Mtu, jambo linalosema kwamba kama, inamaanisha ya kwamba sio original. Neno kama ni fotokopi ya kitu fulani. Kwa hiyo maandiko yanasema kwamba tunaenda kama vipofu. Ina maana ya kwamba hatuendi sawasawa tunavyostahili kuenda, ijapokuwa tunaona, lakini hatutembei kama watu wanaoona.
Ndio.
Ijapokuwa tunaelewa, lakini hatutembei kama watu wanaoelewa. Tunapapasa papasa katika njia zetu. Tunapoingia katika nyumba ya Bwana, mambo ya kiroho ijapokuwa tuna mahali yanapopatikana, lakini hatuwezi yapata kwa sababu ijapokuwa tunaona, lakini tuna uzoefu katika maisha yetu. Haleluya!
Amina.
Kuna mtu ananipata?
Ndio.
Watu wanapokaa katika nyumba ya Bwana, uzoefu unapoingia ndani ya mioyo za watu wa Bwana, wanakaa na kuzoea katika madhabahu, ijapokuwa wanajua ya kwamba wanahitaji kujiandaa, lakini hawana muda wa kujiandaa kwa sababu wanazoea kuenda jinsi wanaendanga.
Ehe.
Wamezoea ya kwamba mimi ni mwimbaji na watu wananipenda, wananijua, wanajua ya kwamba mimi nikiwa mahali pale upako unatiririka. Hahitaji kuenda katika kufunga, hahitaji kuenda katika maombi, hahitaji kutafuta muda wake na Bwana. Sasa anapoingia katika madhabahu ya Bwana, anaonekana mtu wa kutumbuiza, anapapasa papasa, ajui anaimba wimbo gani, anapapasa papasa, ajui atasoma kitabu gani, anapapasa papasa katika maombi, hajui ataomba namna gani, kwa sababu hakuna Roho wa Bwana aliye ndani yake anayemuongoza kuenda katika njia za Bwana. Hajui kukanyaga katika hatua za Bwana. Yeye ni kipofu, hajui kutembea na Bwana. Maandiko ya Bwana anasema ya kwamba nifuateni mimi, jifunze, jitieni nira yangu, kwa sababu nira yangu ni nyepesi. Tembeeni pamoja na mimi, kanyageni katika hatua yangu. Vipofu hawezi kanyaga katika hatua ya Bwana kwa sababu hawaoni nyayo za Bwana, kwa sababu hawana akili ya kumjua Bwana.
Lipua.
Sijui kama kuna mtu ananipata.
Amen.
Natamani unipate vizuri sana. Mtu kipofu katika nyumba ya Bwana, hata wakileta chakula kizuri, hana ufahamu wa kujua ya kwamba hiki chakula ni cha wakati.
Ehe.
Yeye wakati chakula kinapoandaliwa, anajiulizanga hiki chakula kimeandaliwa kwa sababu ya nani? Wakati injili inapoendelea, hana macho ya kutazama na kujua ya kwamba Roho wa Bwana yuko ndani ya injili ambaye ananigusa katika mambo yangu. Lakini wakati injili inaendelea, anajiuliza, si Apostle Sammy alikuwa na Timo, na si Timo aliniona nikifanya jambo fulani? Hii mambo hakuna Roho wa Bwana, ni kuambiwa maambiwa. Upofu wa rohoni. Vipofu wa rohoni wanapokaa katika nyumba ya Bwana hawawezi sikia sauti ya Bwana, hawawezi ona matendo makuu ya Bwana, hawawezi ona nyayo za Bwana, hawajui kutembea pamoja na Bwana. Lakini si leo Bwana afungue mtu macho mahali hapa, hajue kuona njia za Bwana, hajue kutembea na Bwana. Bwana anahitaji leo watu ambao wanaweza sema kwamba natamani kuona, ili waondoke katika njia zao. Maandiko ya Bwana anasema namna gani? Ya kwamba kwa maana njia zangu si njia za mwanadamu. Ina maana ya kwamba Bwana anataka Watu walio tayari kuachana na njia zao na kujoin njia za Bwana, kutembea katika njia za Bwana, kumwambia Bwana, nilizaliwa ni kwa kipofu, lakini leo Bwana nahitaji uyafungue macho yangu.
Ndio. Ndio.
Kuna mambo ambayo watu wangu waliona wakashindwa kutazama vizuri. Babu zangu walienda na hii njia wakashindwa kuenda pamoja na wewe. Nyanya yangu alienda pamoja na wewe akashindwa kutembea sawasawa kwa sababu ya upofu wa moyoni. Lakini Bwana sianifungue, lakini Bwana sianifungue macho yangu ili niweze tembea pamoja na yeye.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka kujaribu kwenda haraka ninapotengeneza huu ujumbe. Fungua na mimi katika kitabu cha Yohana Mtakatifu. The book of John. John. Yohana Mtakatifu mlango wa 9 mstari wa kwanza inasema namna gani? Ninaanza kuingia katika kilindi cha ujumbe huu. Nataka unipate vizuri sana. Ujue kwamba maandiko ya Bwana yanasema namna gani. Kwa sababu ikiwa wewe ni kipofu katika nyumba ya Bwana, ujue ya kwamba wewe ni mzigo katika nyumba ya Bwana. Wewe ni gunia ambalo halina faida katika nyumba ya Bwana.
Sikia.
Leo Bwana anahitaji watu waliofunguliwa macho na kutazama kuzijua njia za Bwana na kutembea na Bwana.
Hallelujah. Mina. Glory to God.
Somebody read John chapter number 9 verse 1.
Chapter 9 verse 1 inasema, hata alipokuwa akipita alimwona mtu kipofu tangu kuzaliwa.
Yes. Yes.
Wanafunzi wake wakamuuliza.
Mstari mmoja umetosha. Epalach.
As he went along, he saw a man blind from birth.
Yes. Yes. Eti hata alipokuwa akitembea, nani huyo? Yesu Kristo. Hata wakati Yesu Kristo alipokuwa akitembea, neno la Bwana linasema ya kwamba alimuona mtu ambaye ni kipofu toka kuzaliwa kwake. Ina maana ya kwamba neno kuzaliwa ina maana ya kwamba mwanzo wako. Alimuona mtu ambaye ni kipofu toka mwanzo wake. Ina maana ya kwamba alikutana na the original man.
Hallelujah.
Neno kuzaliwa kwake ina maana ya kwamba hakuna kitu kingine ambacho kamekutana nacho baada ya kuzaliwa kikasababisha akakuwa kipofu. That is the original one. Ni halisi yake. Haleluya.
Amina.
Ina maana ya kwamba kuna watu ambao wanazaliwa, but the originality ya mwanadamu ni kwamba anazaliwa katika maisha ya upofu. Watu ambao wamezaliwa na wamekaa katika hiyo originality kabla hawajakutana na Yesu Kristo wanakuanga vipofu. Kwa hivyo ina maana ya kwamba Yesu Kristo akitembea barabarani, akitembea akihubiri, akakutana na mwanadamu original ambaye hajafanyiwa deliverance, ambaye bado upofu uko ndani yake na hajakubali kuondolewa hiyo upofu. Leo hii kuna watu ambao bado ijapokuwa wako katika barabara ambayo wanaweza kutana na Bwana, lakini upofu wao bado haujaondolewa. They are original men in the house of God. Leo kuna watu ambao waliingia, yani mtu original ni mtu ambaye ameingia mzima mzima baada ya kuitwa barabarani na kuambiwa kwamba ingia katika nyumba ya Bwana. Alikuwa ni msharati, akabeba usharati wake akaingia nao wote kanisani, anakaanga nao kanisani, hajakubali kuachana na hiyo usharati, akaingia katika madhabahu, akawa promoted, akaanza kuhudumu mahali hapa katika madhabahu ya Bwana, lakini bado alikaa na upofu wa usharati katika madhabahu ya Bwana.
Lipua.
Watu original katika nyumba ya Bwana ni mtu ambaye ni asili, mtu ambaye ni halisi kabisa, aliingia na hasira yake. Ukitaka kujua kwamba ana hasira, wacha amalize kunena katika ndimi, halafu umwambie kwamba fulani amenena namna hivi juu yako, utamuona Mshika tai na kumwambia kuja uniambie venye umenena, kwa sababu ni mtu kipofu. Aliingia akiwa ni original human being, original man in the house of the Lord.
Yes. Lipua.
Kuna mtu ananipata?
Amen.
Mtu mzima ambaye mambo ya kwao hakukubali kuachana na hiyo maneno. Yes, ni mama mzuri,